Mapenzi lakini unaogopa mapenzi, umemficha shemeji yao ama wifi yao.
Vitu vingine nakuwa private. Mimi unajua mashabiki hawajanipenda kwa sababu ya mapenzi ama kwa sababu labda ndo mashabiki wamependa mziki wangu mimi. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho natakiwa niwafanyie zaidi ni kwenye mziki wangu. Kwa hiyo sidhani kama leo hii nikianza kuweka wazi vitu vyangu vya ndani, sidhani kama itaniletea picha nzuri. Sometimes mtu anaweza akashumu kama ni kiki, akaona kama umepotea sasa hivi kwenye game, that's why unafanya vitu kama hivyo. Yani mimi sitaki kujihusisha na vitu vingine. That's why unaona hata kuna watu hata hawajajua bado sijaanza kupost hii familia yangu sasa hivi naishi hivi, naishi hivi. Ni vitu fulani personal sana ambavyo mimi naviweka. Nataka mashabiki wajue nini kuhusu muziki wangu. That's why hata nikihojiwa naweza nika explain kwamba nimetoka way back hivi na hivi, lakini siwezi nikahojiwa nika explain kwamba unajua mpenzi wangu sasa hivi tulitoka hivi, tulitoka hivi. Ni vitu fulani personal ambavyo mimi sipendagi kuviongelea.
Okay. Kuna hela fulani imetumika sana Lord Music kuweka sura yake vizuri, kutoa chunusi nini.
Hiyo inatokea, unajua kwenye kila hatua ya maisha ipo unavyosogea nadhani unabadilisha. That's why kuna wengine unakuta ametoka kwenye game hana tattoos, lakini baadaye anaenda kuchora tattoo. Kuna mwingine alikuwa ananyoa, baadaye anakuja kuweka rasta. Inatokea yani kuna mtu anakuambia bwana, ukiwa hivi ndio utakuwa umejipata. Kwa hiyo that's why unafanya hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema pia na wengine unaweza kaona kama mimi naweza nikaongea kwa sababu wananiuliza. Naweza nikasema nimetumia hela nyingi, lakini muda mwingine unaweza kukuta ni hela ndio inambadilisha mtu. Wasanii wengi wamebadilishwa na hela. Unajua huwezi ukasema kwamba sasa hivi napata hela nyingi ndio maana unaona nabadilika nini. Siwezi kusema hivyo. Kwa hiyo mimi ninachojibu tu ni kwamba bwana nimeenda hivi kwa sababu unajua sasa hivi nishakuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo unapata messages tofauti tofauti, bwana ukitumia hiki ukitumia hiki unakuwa vizuri. Kuna mtu atakabadilike atoke kwenye weusi aingie kwenye asili ya weupe. Kuna watu wanafanya hivyo na nadhani ni vitu vya kawaida kwa msanii, yani sio vitu vya kuuliza sana vya kushangaa, ni vitu fulani vya kawaida. Na kwa kweli mimi sionagi like kama labda mtu labda ananitocha sijui nini. Mimi ni mtu fulani ambaye watu wanaweza kuona mimi naimba Bongo Flava, lakini ni mtu fulani rasta, yani mimi mwenyewe najijua ninavyoishi, naishi hip hop sana.
Hujai kufikiria kujichubua na tattoos?
Tattoo nimefikiria, lakini kujichubua hapana. Kujichubua kwa sababu mimi sidhani kama hapa kwanza familia yangu yenyewe itanishangaa, lakini kwa tattoo maunyama watayaona. Tattoo tupo huko, unajua tattoo ukichora inabidi uwe na hela kidogo. Tattoo inamaanisha hela bro. Mtu anachora tattoo afu ana hela, huo ni uchafu. Mimi naonaga kama hivyo. Inabidi uchore tattoo, yani mtu anakaa kabisa anaona da. Kwa sababu tattoo kuna muda unafika inabidi upake, kuna mafuta ukiwa unaweka tattoo inabidi ionekane. Sasa unaweka tattoo afu hamna kuna unajua kujichubua ni ile mtu anatoka kwenye, kuna kutakata na kujichubua.
Ndio chanzo cha kujichubua hicho sasa.
Yeah man. Yeah, kuna kutakata na kujichubua. Kwa hiyo ukishatakata tattoo inaonekana. Kama mchora da huyu jamaa imeonekana sasa hivi tunaona vila vipo. Siwezi kuchora tattoo afu sina hela bro.
Bana, hongera sana kwanza kwa Love Revolution. Mafanikio yake yamekuwaje tangia imetoka?
Mafanikio makubwa na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Bidii zetu zinaendelea kuonekana kila siku. Tunaendelea kutambulika, lakini sio kutambulika tu. Tunaendelea kuaminika pia na jamii. Yeah.
Lord Music anaamini sana kwenye mapenzi.
Nyimbo zangu ndo za mapenzi, lakini siamini sana kwenye swala la mapenzi. Kuimba ni tofauti na maisha halisi. Sisi tunafanya kitu, tuna deliver kitu ambacho society hakiwezi kikaongea na kikasikilizwa hapo hapo. Ya kwa kama mimi msanii na haki ya kuimba nyimbo kama hizo ili watu waelewe kwamba kuna watu fulani wanateseka ama wana enjoy vitu gani kwenye masuala ya mapenzi. Yeah, man.
Ulitoa album siku ya tarehe 14, siku ya wapendanao. Ni kwa sababu unaimbia sana mapenzi ndio maana ulitoa hiyo tarehe ama kulikuwa na sababu nyingine?
Ni siku ambayo ya mapenzi. That's why ukiangalia album yenyewe inaitwa Love Revolution. Yeah, kwa hiyo ni mapinduzi ya kimapenzi. Kwa hiyo nikaitoa siku ambayo ya Valentine Day. Yeah.
Wasanii wakubwa walikuwa bado hawakuamini, ndio maana hakuna A-list artist za iko featured kwenye album yako.
Nilikuwa bado sijatambulika. Yeah, I mean society kwa bado hajanitambua. Nilikuwa sijatoka bado kwa kipindi hiko, lakini nilikuwa naamini kupitia mimi, nilikuwa naamini kwamba mimi nilikuwa nafanya kitu ambacho nakiamini. Yaani unajua msanii ambaye bado hajatoka kufanya album sometimes ni kitu kigumu sana, lakini mimi nilikuwa naamini kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Okay.
Yeah.
Nakubali imekuwa kubwa kuliko album.
Kubali That's why nikasema kwamba hata leo hii ile album ingetoka kipindi ambacho tayari nishatambulika ingekuwa easy kwangu. Unajua Kubali imekuja nimeshaanza kutambulika, yani nimeshaanza kupata interviews tofauti tofauti kwenye media tofauti tofauti. Nilianza Linapotea, nikafanya interview Promise. Kwa hiyo ilivyokuja Kubali ndio ikaniaminisha zaidi kwa watu kwamba huyu jamaa ana kitu. Kwa hata Love Revolution ningeitoa kipindi ambacho cha sasa hivi nadhani ingekuwa kubwa, kwa sababu kipindi hiko nilikuwa bado sijatambulika, na uwezo ukawaforce watu wakutambue. Watu inabidi wakae wenyewe chini, baadaye wakae kabisa waone, this guy is very talented, ngoja tumpe nafasi. Kwa hiyo nashukuru Tanzania wamenipa nafasi sasa hivi. That's why vitu ambavyo navitoa vyuma na wenyewe wana enjoy sana.
Ilikupa umaarufu tu, lakini pesa ukupata Nakubali. Kuna mtu kati ndo amepiga pesa kwenye Nakubali.
Hamna story kama hiyo, hamna mtu kati ambaye amepiga pesa. Nadhani hata angekuwa mtu ambaye amepiga pesa msingeniona sasa hivi, mngesikia migogoro. Mimi sijaenda mahakamani, hamna mgogoro wowote. Ni mwanzoni tu, unajua Kubali ndio imetuleta mjini, kwa hiyo tulikuwa hatujui access tofauti tofauti za kuingiza pesa kwenye platforms nini. Hiyo inawatokea hata wasanii wenzangu nahisi, kwa sababu kuna muda unakuta kuna mtu ameupload nyimbo sehemu fulani ambavyo wewe bado hujaiupload. Kwa hiyo baada ya hapo tukapata somo hiyo, kila msanii anafanyaga kwamba unabidi ushare hivi hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi hela zote zinaingia kwetu nadhani. Hata pia kwenye masuala ya mtandao nadhani muda ambao hujajua bado hela zikiwa zinaingia sehemu nyingine, baadaye ukishakuja kujua na kila kitu kikiwa tayari, access kila kitu, nadhani hela zinarudi kwenye akaunti yako na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo vitu hivyo ndo vimetutokea sisi na mpaka sasa hivi tuko vizuri. Tukubali, ninaweza kusema ni nyimbo ambayo imenipa pesa sana, yani kwenye maisha yangu nimekuwa nikifanya mambo yangu, maendeleo yangu nayoyaona ni Kubali. Kwa hiyo sidhani kama pesa alikuwa anachukua mtu mwingine. Yeah.
Ulifuta posti zote za nyuma, kwa nini ndo ukaanzia kwenye Love Sound Revolution?
Ukiangalia pale sio kama nilifuta posti, nimefuta pictures na videos ambazo labda watu walikuwa na snap nikawa na post. Ukiangalia unakuta pale nimeacha Bakora, ndo nyimbo yangu ya kwanza, nimeacha Love Revolution, Linapotea, Promise. Kitu hiko pia nadhani watu tofauti tofauti wanafanya. Watu wengine kabisa wanafuta kila kitu. Bora hata mimi nimeacha vitu vya zamani. Watu wengine wanafuta kila kitu na wana move on. Kwa hiyo mimi sikutaka kufanya kitu kama hiko. Nimetaka niache zile post moja moja, labda nimeachia nyimbo na post nini. Hata sasa hivi nafanya iko kitu, nyimbo ikishakuwa imepita muda wake, nitaacha tu ile siku ya kwanza nilipost labda nyimbo imetoka, vitu vingine vyote navifuta. Yeah.
Bana, shukran sana, all the best kwenye mishemishe zako.
Asante sana.
Bless up.
Ya tarehe 1 ya mwezi wa 10 ambao kutoka kuna hiyo festival ya bodaboda na bajaji. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama msanii ambaye nitaburudisha hiyo siku. Nawaalika watu wengi sana waje, kwa sababu viongozi na wasanii wenzangu washaongea sana, wameongea sana vya kutosha. Kwa hiyo viongozi na wasanii tunavyoongea haimaanishi kwamba hiyo siku tutafanya kitu tofauti na tulivyoongea. Tutafanya vile vile na tutaongeza zaidi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.